Asanteni sana. Mimi naitwa Daktari Stephen Wandei, Director Medical Services. Na waziri, kwa sababu ya watoto hawa na kina mama, tutaharakisha program ndio tusije tukaweka hapa kwa muda mrefu. Tuko hapa siku ya leo tarehe 18 kusherehekea watoto wetu ambao walizaliwa too soon, right? Born too soon. So we are here to just give hope to them and to their mothers and their parents and tell them kwamba with good support watoto watakuwa tu. Hata sisi waziri, kuna wengine wetu kama Amelda. Where is Amelda? Amelda ndio tunajuanga ako na historia kama hiyo. Waziri, niruhusu I guide through the speeches and I will start by inviting the MedSup, Dr. Lamba, to officially welcome us here and give us any remarks. Daktari.
Habari zenu? Kwa majina mimi naitwa Dr. Lamba Christian, na Kiswahili kimenipiga chenga kidogo. Kwa hivyo naongea kwa Kizungu, ni toe speech yangu kidogo, alafu ni introduce wale wengine. All protocol observed. I would like to invite all of you to this auspicious occasion of the World Prematurity Day. Of the World Prematurity Day. Now, the goals of this day are usually three. One, to raise awareness about the premature births, and we should know that every day they cost Two is for the government to change their policies about these premature births and the challenges they get.
So that mnachukua background, eh?
And the third and the most important thing is for us to recognize the families and the problems that they have in the world when they have premature babies. So I'd like the county government, our partners, to take note of this day, take note of the premature babies that we have, the challenges they have, and then we think of ways that can help them.
Iko sawa.
Thank you very much.
Asante, asante sana.